Mask Up Africa. Athmani.
Rama.
Mimi naitwa Yusuf.
Barakoa takana ifunike sehemu gani ya uso?
Pua na mdomo.
Pua na mdomo. Wavaa barakoa kwa sababu gani?
Kwa sababu ya polisi.
Kwa sababu ya polisi. Wewe vaa barakoa kwa sababu gani?
Si kuna ugonjwa wa corona.
Corona.
Kujikinga na corona.
Ah, ndio.
Wewe kwa sababu gani?
Kujikinga na corona.
Kujikinga na corona.
Ah.
Kuna uhusiano gani baina ya kuvaa barakoa na social distance kama tulivyoketi mbalimbali hivi?
Hakuna uhusiano wowote.
Hakuna. Mwingine? Aya, swali la mwisho. Je, jamii yetu yavaa mask vilivyo?
Ah, haivai.
Haivai.
Na kwa sababu gani haivai mask vilivyo? Kuna changamoto gani?
Wengine hawana uwezo.
Ehe, hizo ni changamoto.
Upungufu wa barakoa,
Wengine hawana uwezo, wengine hawana pesa.
Ehe.
upungufu wa pesa kununua barakoa
Barakoa moja shilingi 30 au 50.
Hizo ndio changamoto.
Yeah.
na hawajajua kama corona iko kweli, hawajaamini.
Ehe.
Kama mimi pia hata nivue kabisa.
Je, ni kweli kwa wengine wanasema kuvaa barakoa kwa kuzuia kuvuta pumzi?
Ya kwanza.
Ni kweli.
Ah, kuna wengine wana pumu.
Wengine wana suffocate.
Wengine wana asthma.
Sasa akivaa barakoa muda mrefu anapata madhara, na maana ile ugonjwa wake unamjia dakika hiyo hiyo.
Je, mask inafunika sehemu gani ya uso?
Pua na mdomo,
Wewe mwenyewe binafsi Eric, unavaa mask kwa sababu gani?
kwa sababu kuna hili gonjwa la corona virus.
Je, unahisi jamii yetu inavaa mask vilivyo? Kwa wale ambao hawajaanza kuvaa mask mpaka sasa ama wanavaa mask kwa kugeresha geresha, unawaambia nini ili wabadili tabia yao hii?
Ninaambia wavae maski kwa sababu juu la hii gonjwa ya corona virus.
Je, unavaa mask kwa sababu gani wewe binafsi?
Inazuia virusi vya korona.
Mask inatakana ifunike sehemu gani ya uso?
Pua na mdomo.
Pua na mdomo. Je, unahisi jamii yetu inavaa mask vilivyo?
Ah.
Unavaa?
Mask Up Africa.
Mask Up Africa.